Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukribuna bi nuri alfahm wa tudih lana ma ashkala hatta yafham innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Daqatu qalbi almar'i qailatu lah innal hayata daqaiqun wa thawani. Ndugu zangu ambao tuliokusanyika katika jambo lisilozoeleka, jambo lisilozoeleka. Mimi nilikuwa na hesabu dakika wanazopewa watu tano tano, mpaka kunifikia mimi sasa ni dakika ya 28, ni dakika ya 30, kwa sababu tano tano zile ukizilivyotajwa ukizirejea ni dakika 30 kwa wasemaji waliopita. Sasa kama ni dakika 30, basi na mimi nitazitumia hizo hizo dakika zangu 30, kwa sababu ndizo zilizotajwa. Ukikariri kariri jambo maana yake linaenda mbele, alirudi. Sasa hapa mimi na dakika 30 sijakosea. Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia kukutana katika jambo hili la mama yetu. Mimi ni mama yangu kwa sababu mimi ni mtu wa Baura. Mshairi mmoja amesema, daqatu qalbi almar'i qailatu lah, mapigo ya moyo ya mtu huwa yanamwambia, yanasema na wewe. Ukiwa shambani yanasema na wewe, ukiwa umelala yanasema na wewe, ukiwa uko msikitini yanasema na wewe, ukiwa popote utakapokuwa, mapigo yako yanakuambia innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika ya maisha ya binadamu ni dakika na sekunde. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Kumbe mwanadamu maisha yake yote ya miaka 50, miaka 60, miaka 100 alioishi ni vitu viwili tu, ni dakika na sekunde. Sasa unamwachaje kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dakika hiyo na sekunde hiyo? Unabobea katika kazi zako unazozijua zinakufaidisha wewe, kumbe umemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dakika na sekunde. Mama yetu, sitaki kurejea waliozungumza ndugu zangu, sina kawaida hiyo hata siku moja. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yauma, bahati nzuri hii haikuja kwa tanwini Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitowafaa watoto mali. Mali haitomfaa mtu. Kusanya utakavyokusanya, leo hii haikufai chochote, wala watoto hawawezi wakakufaa chochote. Kwa nini? Illa man ata Allah biqalbin salim, yule aliyotengeneza moyo wake ulionyooka, uliosalimika, ndio atakayekwenda kufaidika na zile dakika na zile siku ambazo unazozipita wewe. Ndio mshairi mmoja akasema, idha mata alqalbu dhahabat alhikma, moyo ukifa hekima imeondoka, hufai kuishi tena. Wa idha mata alaqlu, na akili itakapokufa, dhahabat arrahma, rehema huondoka, kwa sababu kichwa chake hakiko sawa. Wa idha mata ad-dhamir, na malengo ya kifa, dhahaba kulla shay, kila kitu kimeondoka. Sasa ukirifaa kule nyuma, mama yetu malengo yake yalikuwa imesimama vizuri, akili yake ilikuwa imesimama vizuri, Dhamiri yake ilikuwa imesimama vizuri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nahisi ni kwamba tunaenda vizuri, lakini ili tusiwakiraishe watu na muda ambao ulikuwepo, mimi Sheikh Badawi utaniwa radhi, wewe ni kaka yangu, ni radhi. Wasemaji ni wengi kwa kweli, lakini atakayemalizia ni Sheikh Muhammad kwa sababu ya muda. Tulipanga saa 7, tukienda tofauti naye inaweza kuja kuwa ni mtihani, lakini niseme tu kwamba hili jambo linanuia pagumu. Kabla ya kusoma na kukaribisha na Sheikh Muhammad akishamaliza, mimi niliseme kwamba kuarifisha, nimearifisha mashekhe. Je, au wengine, mtu mwingine anasema je, mimi bwana mimi. Sasa mimi nimesema kuwa na shekhe wa Dodoma ndio kwanza kawakilisha Dodoma nzima. Tunakuwa na shekhe wa Arusha kawakilisha Arusha nzima. Tumewakilisha shekhe wa Dar es Salaam, mashekhe wa Dar es Salaam na watu wa Dar es Salaam, naomba tuwie radhi, ila tu nitamsimamisha mmoja atoe salamu ambaye ni kaka yangu, lakini kwa niaba ya familia na watu wa Dar es Salaam, alafu mpe Sheikh Muhammad aweze kumaliza jambo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba uje uchukue maiki yako. Kazi yangu nimemaliza, asante.
Nashukuru hata kama ni mkubwa kwangu ananiheshimu. Nilihisi kukaa kwamba ataendelea, lakini bado kaniheshimu kupatana na muda. Jamaa, tunachojali ni muda. Sheikh Muhammad atamalizia, tutasoma Ikhlas tatu tu tumpelekea mama yetu. Sio mashehe? Tukisoma tatu zile ni ngapi zitakuwa? Ili tuende na muda, kwa sababu kuna muda wa chakula, kuna muda wa kuzika. Hali yenyewe mnaiona tumeenda tofauti, lakini na imani hii ni baraka. Na kama ni baraka basi ni hiyo ni baraka mpaka kwa mzazi wetu. Qur'ani yote iliyosomwa basi mashehe, naomba turudie iende kwa mzazi wetu.